Nimependa sana attitude ya mkoa wa Manyara. Vijana hawa ni vijana wadogo, wametoka katika shule ambazo zinazunguka hapa. Sasa ukiangalia morali, motive yao na uzalendo wao ni kiwango cha juu sana. Kwa mimi kama katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, moja kati ya jukumu letu ni kukuza vipaji kwa maana ya vijana na kuwaendeleza vijana. Nafikiri hii modo ya mkoa wa Manyara tutaendelea nayo kwamba tutakuwa na vijana ambao sasa tuendelee, tusiwaache tu waingie mtaani bila kuwa na taratibu. Nafikiria kutengeneza database kubwa ya vijana, kutengeneza database kubwa ya mfumo wa ajira, kutengeneza database kubwa inaeleza aina ya ajira tulizonazo. Mama Samia Suluhu Hassan anafanya miradi mingi sana nchini. Tuna wizara ya 26. Kila wizara ina kazi mbalimbali. Kwa hiyo katika zile activity ambazo ziko katika kila wizara, ile miradi lazima tuisajili, tuiangalie na tuangalie aina ya ajira ambazo zimewezeshwa katika ile miradi. Lakini pia kuna wawekezaji wengi sana wanaingia nchini na ni fursa kubwa sana. Sasa pia tuangalie katika wale wawekezaji ni kwa namna gani tunaweza kuzalisha ajira mpya na mpaka sasa tumefanikiwa kiasi gani na gap likoje. Kwa hiyo ni jambo kubwa na ambalo linaanza katika mawazo haya. Kwa hiyo hawa vijana kwa kweli wameniimpress na rasi kweli kushukuru. Tunaona wanapochangamka, nidhamu yao ni ya juu mno. Tumekuwepo na malalamiko nidhamu imeshuka vijana, sio kweli. Imeshuka baadhi ya maeneo tu, lakini kwa maeneo makubwa ya nchi bado nidhamu iko juu sana, na mimi nimeshuhudia. Kwa hiyo katika hili kama ofisi ya waziri mkuu ambayo inashughulika na vijana, na mimi kama katibu mkuu wake, kwa kweli kushirikiana na marasi wenzangu au marasi wote wa nchi nzima, tutahakikisha kwamba hii pesa ambayo imeanzishwa hapa Manyara hatuwezi kuiacha ndani ya mkoa. Kwa vijana wa shule za msingi wote, ameanza rasi wa mkoa wa Manyara. Nimuombe rasi mkoa wa Manyara asiishie tu kwenye tukio la Mwenge, aandae matukio kama haya vijana wote wa mkoa, kuwajengea uwezo wa kuelewa nchi yao, wafahamu viongozi wao, wafahamu mbio za serikali. Na kwa marasi wote nchi nzima waje wajifunze kwa rasi wa mkoa wa Manyara. Kwa vijana ambao wametoka darasa la saba huko mtaani, taarifa tunazo. Kwa hiyo ni swala tu la rasi kupitia ofisi zake za elimu kuandalia zile program. Kwa mfano ofisi ya waziri mkuu na program ya wanagenzi kwa mwaka huu tunaanza na vijana 1500, lakini tunaanza nao sasa kupitia forum kama hii, marasi waandae vijana ambao wameshinda kwenda sekondari lakini ni vijana darasa la saba huko mtaani, tuanze kuwajengea mambo kama haya.